Ni wanasihi sana viongozi wa dini, ni kwamba tunakoelekea tutakuja kutengeneza tatizo kubwa ambalo tatizo hili hatutoweza tena kuja kukaa pamoja na kuliconcile, kwa sababu madhara ya kuingia katika malumbano ya kidini na vita vya kidini ni mabaya zaidi kuliko masuala mazima ya kisiasa. Kwanza tukiri na tukubali kwamba kuna vitu ambavyo vimetokea vimekwenda wrong, lakini mwisho wa siku panapotokea matatizo katika nchi ni nini, tufanye nini? Kikubwa zaidi ni kuweza kukaa na kuzungumza. Hakuna pahala popote mnapoweza kufikia katika mwafaka bila ya mazungumzo, haiwezekani. Tanzania pametokea matatizo hayo, lakini hayajafikia uzito wa Palestina. Waisraeli na Wapalestina wameuana malaki na mamilioni, lakini at the end of the day tumeona takriban kama miezi miwili nyuma wamekaa wakazungumza, wakasitisha mapigano. Baada ya kusitisha mapigano, kila upande ukaelezea kile ambacho unachokihitaji. Hawa wengine wakapewa wafungwa wao, hawa wengine wakapewa miili yao, watu wakapumzika. Lakini kilichofanya mpaka kuweza kusitisha yale ni kusitisha yale mapigano na kukaa katika mazungumzo.